Sana kwenye DADAZ. Leo ni Ijumaa, tunaita Entertainment Friday. Hapa tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu burudani, lakini leo niko na Najma pamoja na Maye, na ni Najma's birthday.
My.
Najma, happy birthday.
Yes. Thank you. It's my birthday. Thank you.
Mungu akupe maisha marefu.
Sema una expect vitu gani kutoka, zawadi gani kutoka kwa watu?
Mwenzangu mimi kwanza niko pakavu.
Ehe.
Siri hapo ndo ananiuliza eti, "Hey, vipi ndugu yetu? Hey, keki wapi?" Sijui naambia mimi mwenzenu sina hata huo mpango, lakini sijui Mungu atafanya nini, lakini mimi kikubwa ninamshukuru Mungu sana for the new doors and namshukuru Mungu finally my birthday is here. Yeah.
Okay, happy birthday. Lakini kila siku hapa kwenye DADAZ kuanzia saa 5 asubuhi tunakuwa na soga ya kwanza ambayo ndio trending topic, alafu tunakuwa na soga ya pili, mtukati, chekecha, madini, vitu kama hivyo. Na kwa kuanza tunarudi na soga ya kwanza, lakini kumbuka Soft Plus inatupa nguvu sana sana hapa kwenye DADAZ kila siku. Pedi ambazo zina ubora wa kiwango cha juu, zinakulinda na miwasho na bakteria, zinakuacha mkavu muda wote. Hii ni Soft Plus. Lakini kama unataka kuwa mfanyabiashara ukawa wakala wa Soft Plus, trust me, faida ni kubwa. Piga simu namba 0625500700 au 0743200500. Tunarudi na soga yetu ya kwanza. Okay, kama kawaida tunakuwa na soga ya kwanza ambayo ni trending topic. Sasa kwenye mitandao hizi siku mbili tatu kumekuwa na video ambazo zimekuwa zikitrend. Hizi zikimuonyesha msanii nguli mkubwa Ali Kiba akiwa wanapishana maneno na aliyekuwa producer wake wa muda mrefu sana Man Walter. Huyu Man Walter amemtengenezea hits nyingi sana Ali Kiba. Pamoja wametengeneza hits nyingi sana kama vile Seduce Me wametengeneza, kama vile Mwana wametengeneza, Chekecha wametengeneza, yani wametengeneza hits nyingi sana wakiwa pamoja. Na sasa hivi karibuni Ali Kiba akihojiwa na kituo kimoja cha television hapa Tanzania alisema kwamba ameacha kufanya kazi na Man Walter kwa sababu Man Walter anachelewesha kazi sana kutoka, na akasema kabisa alimwambia kwenye uso wake, yani to his face, kwamba hata kuja kufanya naye kazi sana kwa sababu anamuomba kazi zitoke, Man Walter atoe kazi, watu wanataka kazi za Ali Kiba, Man Walter ameshikilia kazi. Na akasema kabisa kufanya kazi na Man Walter mpaka akupe kazi yako, yani ni unakuwa umefanya kazi kubwa sana. Lakini Man Walter pia aliojiwa naye akajibu hizi shutuma, akasema kwamba sababu ya yeye kutokutoa kazi hizi za Ali Kiba ni kwamba alikuwa hajalipwa. Kwa hiyo atatoaje kazi kama hajalipwa? Kwa hiyo huyu Ali Kiba anavyomlalamikia kwamba yeye hajatoa kazi za ni anachelewesha sana kazi ni kwa sababu yeye hamlipi. Angekuwa anamlipa kazi angekuwa anapata. Unaona? Kwa hiyo hapa tukaileta hapa kwenye DADAZ kwa sababu Ali Kiba amesema yeye ameongea ukweli na amemwambia usoni kwake. Man Walter naye ameongea naye ukweli wake. Kuongea ukweli kunaweza kukugombanisha na watu.
Hivi unacheka maana ukweli unakuhusu.
Kwanza mimi nimefurahi. Nimefurahi tu kwamba kila mmoja kaongea ukweli wake. Alafu ukweli wanao wenyewe sisi hatujui. Na kwa the way walivyoongea kila mmoja anaweza kusema labda huyu mkweli, labda huyu mkweli, lakini huwezi kujua yupi ni mkweli. Tukirudi hapa kwamba ukweli unaweza kumfanya mtu aonekane mbaya kwa watu. Yeah, inawezekana. Kimfano nyinyi ni wafanyakazi wenzangu, tuko labda sehemu moja tunafanya kazi. Alafu utendaji kazi wenu ni mbovu. Vizuri tu nikaenda kwa bosi. Yaani sio kwa ubaya, nimeenda tu kwa vizuri.
Yeah.
Bosi, Najma na Boke kwenye kazi wanafanya kazi vibaya, wako hivi na hivi. Mimi nimeongea ili nipate msaada. Pengine yeye angewaita awaambie ili kusudi mfanye vizuri. Lakini ule ukweli wangu utaniumiza mimi. Mkiitwa nyinyi tayari mtaniona mimi mbaya.
Yaani wewe mkorofi mchonganishi.
Ehe, mchonganishi mimi mnafiki, sitaki muendelee na kazi, nitaonekana tayari mimi ni mbaya kabisa. Na siku zote mkweli ndio mbaya, ndio adui wa mtu, mtu mkweli. Na siku zote ukweli ukisema huwezi ukaaminika. Basi useme uongo. Lakini ukweli unaweza ukasema ukweli ukasababisha kifo kwa mtu. Yaani ukweli ukakuponza. Da, ukajilaumu, kwa nini nimesema ukweli? Bora ningenyamaza. Mimi naona bora tu kunyamaza kuliko kusema ukweli. Hata kama unaujua, ni bora tu kunyamaza. Au kuna style ya kuweza kuufikisha huo ukweli. Mtu akajua huyu kweli anaongea ukweli. Hivyo. Kwa hiyo ukweli bwana ni unaweza kukusababisha ukasababisha ni kuchukiwa na watu?
Kweli. Ukweli una mambo mengi sana jamani. Ukweli, yani mtu mkweli kwanza anaonekana ni mnafiki, ni muongo, ni mchonganishi, ni kiherehere, kujipendekeza. Yani ndo mtu mkweli anavyoonekana. Lakini watu waongo ndo tunawaona ni watu sahihi wa kuishi nao, wa kutembea nao, kwa sababu sisi tumejijengea, sijui niseme ni mindset zetu na mioyo yetu, tunapenda kudanganywa. Kwa hiyo tunapokea uongo ndo tunauona ule ndo ukweli. Alafu ukweli tunaona kama huyu bwana anajisikia sana, huo ndo uongo sasa. Kwa hiyo yani tumefanya vitu viko vice versa. Siku zote mtu mkweli hata kwenye mafanikio Daboke. Siku zote mtu mkweli.
Kwanza aendelee.
Yani anaonekanaga tu yani yeye ni yeye kwanza anatumia njama zingine tu. Mfano mzuri. Wewe wenzako wanaenda kulia, wewe unaenda kushoto, unatumia njia zako. Watu wanasema vyuma vimekaza, wewe unasema una hela. Yaani wewe unaenda against na kila maneno. Kuna kauli mbiu sijui inasema mahusiano mabaya, wewe unasema mahusiano mazuri tunapata raha. Yani kuna vitu vinaendelea, wewe mwenzetu unatindinganya. Unapokuwa unasema vile wale wanakuchukia. Lakini ibaki tu kuwa hivi, bora mtu uwe mkweli uonekane mbaya kuliko ufanye uongo umkosee Mungu.
It's true.
Kama wanasema ukweli unauma, bora ukae tu kimya.
Yeah, kuna kuongea ukweli, kuna kuacha unakuwa huru. Kuna watu, yani sisi watu tunaona kwamba kuwa wanafiki ni njia salama zaidi kuliko kuto kuongea ukweli. Kwa sababu mtu unaogopa kuongea ukweli. Suppose una rafiki yako anakuja na kuambia, kwa sababu una rafiki yako kabisa anakuja kukuambia kitu kimetokea. Sasa akikwambia kitu kimetokea, wewe ukiangalia, ukianalyze ile situation, unaona kabisa rafiki yako kazingua. Lakini wewe kumwambia rafiki yako umezingua, unaogopa kwa sababu ni rafiki yako.
Unaogopa.
Kwa hiyo wewe unaendelea kumtetea tu rafiki yako. Lakini unashindwa kusimama kwenye ukweli kumwambia, "Oi, sikiliza.
Wewe umezingua.
Hapa hapo wewe ndio umezingua. Kama ina vipi, nenda kamuombe huyu mtu msamaha au vipi, vitu viende."
Sawa.
Lakini ukiangalia, ukianalyze hii situation hapa, wewe ndo ambaye umekosea.
Umekosa.
Wangapi tunaweza kufanya hivyo? Wangapi? Not so many. Wengine ndio hata kama yani ndio unampump, unampump, unampump.
Shoga yangu mimi nitakusaidia.
Yes, hata kama rafiki yako ndo ambaye amekosea.
Ana makosa.
Lakini pia kila mtu anaujua ukweli wake ndani. Ukienda ukalala hivi, unaujua ukweli, kwa sababu kwa sisi binadamu kila mtu anataka kuvutia kwake. Kama kuna conflict, kila mtu anataka kuvutia kwake, yani yeye ndo aonekane yuko right, hata kama yeye amekosea, anataka aonekane yuko right.
Onekane mzuri. Yuko sawa.
Always ongea ukweli. Always ongea ukweli, utakuweka huru. Ongea ukweli, haijalishi ni nani unaongea naye, haijalishi sijui ni mkubwa kwako, haijalishi ni rafiki yako sana amekosea. Ongea ukweli wako, just speak the truth.
Yeah.
Yaani ukweli utakuacha huru siku zote, hata kama kwenye mahusiano unajua kabisa hiki kitu nikikiongea kitaleta ugomvi au kitaenda kuharibu mahusiano, lakini ni ukweli.
Ndo ukweli.
Ongea ukweli, whether utagombana na watu, lakini we nafsi yako itakuwa safi kwamba umefanyaje, umeongea ukweli.
Ukweli.
Lakini sasa kwenye kuongea ukweli pale inabidi sasa, hata kama unamwambia mtu ukweli, inabidi uangalie maana za kumwambia. Unabidi unamwambiaje? Sio kwa sababu tu wewe ni mtu wa kuongea ukweli, unamjua huyu mtu yuko real, anaongeaga ukweli, anaongeaga ukweli, wewe tu unaropoka huo ukweli, yani vibaya, yani inatoka vibaya, now you're being rude sasa, unakuwa mkorofi.
Yeah. Yeah.
Mkorofi kweli.
Yani mwambie mtu kama unamwambia ukweli, mwambie in a very respectable way kwamba listen, hapa nadhani hivi na hivi na hivi. Au Najma, leo umekuja umevaa nguo fulani hivi, naona kabisa hii nguo labda haijakaa vizuri. Niweza kwambia ni wewe Najma, naye sasa hiyo nguo gani umevaa sasa? Unaona, hata
Nguo kata
Hapo natafuta
kama ni
bado.
ugomvi.
ukweli, hata kama ni ukweli hiyo nguo labda haiko vizuri, mimi nitakasirika, wewe utakasirika, si ndio? Kwa sababu the way nilivyokuambia, tonation niliyotumia
Nitaumia.
Umemkosoa.
ni mbaya.
Pengine kweli ni ukweli lakini imeniumiza.
Unaona? Ila yes, lakini nikikuita wewe Najma nikakwambia Najma, sikiza hii nguo yako tu leo nadhani kwamba haiko vizuri nini nini.
Yeah.
So maybe hiyo kidogo mtu inafanyaje? Hata umemwambia ukweli ajisikii vibaya na hata anafurahi au anakuheshimu kwa ule ukweli uliomwambia na anakushukuru kwa ukweli uliomwambia.
Anakuwa hajisikii vibaya.
Kuna watu wanajifanya wako real, wanaongea ukweli, lakini kwamba ndo they're just pure rude. Yani ni wakorofi tu. Yani anavyokuambia sasa huo ukweli, yani wewe lione kwanza umetoka michunusi, sijui nini, unaelewa?
Tafikiri majipu.
Kuna mtu mmoja alikuwa amevaa nguo yake maskini iko wazi huku mgongoni. Kavaa nguo yake iko wazi mgongoni, ana madoa madoa yale, ametoka chunusi chunusi mgongoni. Yeye ndo ameamua kuvaa vile. Sisi hapa ndo tunamuona labda hajapendeza au kwa sababu mgongo wake una madoa doa mengi afu ameuacha wazi.
Hajapendeza.
Yaani kuna mtu alitoka huko akamwambia, yani wewe na hiyo midoa yako huko mgongoni sijui utafikiri nini nini. Unaona?
Du.
Unaona yule dada yani alijisikia vibaya sana. Kwa hiyo mimi baadaye huyo mtu alikuwa mtu wangu, kwa hiyo nikamwambia baadaye, say the way ulivyomwambia Sio.
Sio vizuri.
Alijaribu kukataa akasema, ah bwana naye atavaje nguo vile wakati anajijua mgongo wake uko vile.
Sasa kwa nini umwambie
Nikamwambia
Si kwanza sikajijua
kwa staili hiyo ndugu yangu?
first umemwambia vibaya, alafu
angemwacha.
Eh.
yani umemwambia mbele za watu, alafu ule ni mwili wake, unajua huwezi kuongea vile mbele za watu.
Na amejijua na hayo mabaka.
Mimi ungemuita pembeni ukamwambia kwamba listen, madoa yako mgongoni na hii nguo uliovaa hivi wazi, yani hauonekani vizuri.
Ungetafuta namna kumuingilia yani. Si sawa. Eh.
Unaelewa?
Ndio.
Mtu at least hata anakushukuru kwa kile ambacho umemwambia, lakini hivyo si anaendelea kukuchukia tu,
Umemwambia.
Eh.
Kabisa.
anakuona wewe hater tu.
Wewe hater tu una beef naye kweli? Ni kweli.
Ndio nilikuwa na rafiki yangu akikwambia umependeza, kavue.
Ukavu.
Haujapendeza. Like so, hii mbona hujapendeza hivyo? Usivue, hapo ndo umetoka. Yaani ni mnafiki, ana unafiki fulani hivi. Mpaka tukawa tushamjua. Akikwambia tu umependeza mama, amna, nenda kavue. Kwa hiyo marafiki wa hivyo wapo. Alafu kumwambia mtu kitu, ndio maana nikasema ukweli unauma. Kimfano mimi nikisema hebu muone na huyu alivyokuwa mbaya, uso umempauka, kwani wewe uso umekupauka? Si huwezi ukachukua kwa sababu sio ukweli.
Umeona? Labda wewe sikiliza, no, labda wewe kweli mbaya, sawa, lakini kweli ndo uniambie hivyo, lakini yani uniambie hivyo, yani una mbaya au vipi?
Yaani ona Boke, ona Boke. Hii inasema ukweli unauma kwa sababu kimfano mimi kama muone Boke alivyo mbaya, lakini sio mbaya wewe. Muone ulivyopauka. Yaani bora hata ungefanya makeup. Makeup unayo. Hiyo haiwezi kukuuma kwa sababu wewe mzuri tayari una makeup, sio kwamba huna makeup kama nilivyosema. Lakini sasa nikisema hiyo makeup shoga yangu imekukaa vibaya. Hivi umejiona? Si kweli umepaka, lazima uumie, ni ukweli unauma.
Yaani kuna ukweli mwingine unabaki hivi kwa nini kaamua kuniambia?
Yani na unaweza na watu wanasema kwamba watu ambao wanaongea ukweli waga hawana marafiki wengi, kwa sababu watu wanawakimbia, kwa sababu watu hawapendi kuambiwa ukweli.
Kabisa. Kabisa.
Umeona?
Na ukweli wenyewe wa kushushuana huko sio kuambiana kweli.
Yes, watu, yes, lakini watu in real nanili life hawapendi kuambiwa ukweli, kwa sababu mara nyingi ukimwambia mtu ukweli, yani unamchoma, unajua unamchoma, yani huyu amedea kuniambia ukweli.
Kabisa.
Kwa hiyo watu hawapendi kuambiwa, hatupendi kuambiwa ukweli.
Kuambiwa ukweli.
Kwa hiyo mtu akaa mbali na yule mtu ambaye anakuambia ukweli all the time. Au utaona mtu anasema oh, yule mnoko au yule vipi, just because huyu mtu anaongea ukweli. Lakini ongea ukweli kwenye maana ipi sasa? Sio unaropoka unasema watu ni binadamu.
Unatoa mashushuo.
Kama huna stamina maneno bora unyamaze tu, hata huo ukweli usiuseme, hata kama unaona la ukweli.
Wanasema kama hauna kitu kizuri cha kuongea bora ukae kimya.
Kabisa. Shoga yangu hiyo suruali na ilo umbo lako lilivyobaya.
Alafu
Hebu imagine.
yani hivi kweli umeniumba wewe lakini
Jamani. Mimi kusema kweli nina rafiki yangu mmoja na namsema hapa on National TV. Mimi nina rafiki yangu mmoja ambaye anapenda kusema hivyo. Yani sio anapenda kusema hivyo, lakini atakwambia kitu alafu huwaga anafikiria hivi, huyu huwaga anafikiriaga hivi vitu ambavyo anakwambia, au unajua ile mmezoeana, anaona hata nikimwambia Boke hiki kitu, tushazoeana, hata mind bwana, sisi tumezoeana.
Sawa.
Kwa hiyo lakini anaweza akakupa neno hilo mtu, yani siku labda umesahau kuvaa bra huko, umetoka nguo yako labda hivi, na sisi tulionyonyesha, anaweza kukwambia wewe
Inakuwa poa. Kakuuma.
hiyo ndala
na hizo ndala zako hizo, yani
Zako.
unaona mambo
unajua, umeelewa? Yani mtu
Mimi napigana Mungu wangu.
jikucha hujamzoea, ndio maana unaanzisha ukorofi.
unajua rafiki yako lakini kinakuchoma ki, alafu baadaye unakaza.
We na mimi nitamtafutia shushu lake. Twende nampa dakika 2.
Wewe tena.
No, mimi sasa mimi siko hivyo tat for tat. Yaani unajua kwa sababu nafikiria wewe ulivyoniambia hivyo kilivyoniumiza, kilivyoniuma mimi hivi. Sitaki na wewe kikuume hivyo. Hata kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Umeona eh? Kwa sababu kama ungeamua ndio hivyo na mimi unanipa kombola na mimi nakupa kombola mwanangu. Yaani mwisho wa siku tunamaliza tunalia.
Mimi nakusubiria. Nakusubiria sio siku ile. So nakusubiria siku nyingine kabisa.
Unasubiri siku yako.
Yaani ushasahau kama ulishawahi kunifanya mkuki kwa nguruwe kwa binadamu sasa.
Ila bana kwa kweli kwa binadamu mchungu.
Hey, nakurudishia.
Yes. Okay, jamani, CITL.
Academy.
CITL hawa wanahusika na hii biashara ya forex trading. Ni biashara ya kununua sarafu kwenye mtandao. Tulikuwa nao Jumatatu tukawa tunaongea nao kuhusiana na biashara hii ya biashara hii ya forex trading. Hao wanaitwa CITL. Sasa wameanzisha kambi ambayo itaanza tarehe 12 mwezi wa kwanza, Jumatatu. Hii kambi inafundisha watu mbalimbali kuhusiana na biashara hii ya forex trading ili watu waweze kwenda kuifanya hii biashara wenyewe, waweze kujipatia kipato, waweze kujiajiri na kujipatia kipato. Sasa kambi hii wanafunzi wote watakaa kwenye jumba la kifahari kwa muda wa siku 7. Yaani mnawekwa kwenye jumba la kifahari kwa muda wa siku 7, alafu kutakuwa na walimu wazoefu kutoka CITL na academy mbalimbali za hapa Tanzania, lakini pia kutakuwa na wafanyabiashara maarufu wa biashara hii ya forex trading ambao watakuwa wanaelekeza na kuwafundisha wanafunzi. Wanafunzi watapata nafasi Ya kufanya live trading pamoja na walimu na pamoja na wao wafanyabiashara wazoefu. Sawa, lakini pamoja na hayo kutakuwa na activities nyingine mbalimbali kama vile michezo, burudani na mazoezi. Sasa kama unataka kujisajili, piga simu namba 0767614504 au 0716 700723. Na tunasema hivi, CITL 2020 mabadiliko makubwa, lakini wanapatikana pale Mwenge Rufungira pale kwenye gorofa ya Tanzanite Tower, gorofa ya 6, na mafunzo yote, gharama yote ya mafunzo haya ni shilingi 250,000 tu kwa siku 7, 250,000 unafundishwa hii biashara, na ukitoka hapo unaweza kwenda kufanya mwenyewe. Tunarudi na soga yetu ya pili.